Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeahidi kuendesha mchakato wa uchaguzi wa haki, huru na wa kuaminika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiwataka wadau wote kuunga mkono juhudi zake.
Akihutubia katika kongamano la kwanza la maandalizi ya mchakato wa uchaguzi uliofanyika Mombasa, mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka nchini Erastus Edung amesisitiza kuwa tume ya IEBC itafanya kila liwezalo kulinda demokrasia ya Kenya katika uchaguzi mdogo na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Yet to see in any office or organization.
Kulingana na Erastus Edung, IEBC inapania kuandaa uchaguzi huru na wa haki kwa misingi ya uaminifu, imani na ushiriki mpana ili kuhakikisha matokeo ya uchaguzi ni ya wazi na ya kuaminika.
And I'm not trying to undermine or downplay the concerns of those who had issues with the last election. I just voted and moved on with my life. But if there are such concerns, if indeed they are true, for 2027, I am 100% willing to have even a what? Out a transparent server if it's there.
IEBC pia ilionya kuhusu hatari ya taarifa za uongo na za kupotosha ambazo zimeongezeka kutokana na teknolojia ya kisasa na kuwahimiza Wakenya kuthibitisha taarifa kabla ya kuzisambaza na kuwaonya kuhusu hatari za video zinazoweza kuenea kwa haraka na kuhujumu mafanikio ya demokrasia.
So you can put me in a glass room with all these commissioners and then you can see those figures coming in. We have to do something. The reason why I'm speaking like this is because sometimes Kenyans, we have a lot of stories to tell. We have a lot of theories to share. And sometimes these theories actually end up undermining the very fabric of the society we want to build.
Kwa kuendeleza uaminifu na amani, IEBC inalenga kuhamasisha Wakenya wengi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Msisitizo wa tume katika kupambana na habari potofu na kukuza ushirikiano wenye unalenga kuimarisha demokrasia na kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa na uwazi, amani na ushiriki kwa wote.
Katika hii safari.
Glory Kadhure.